Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mapenzi yameimbwa na watu wengi sana na kila mmoja huwa anaimba kwa nafasi yake na kuzungumza kwa nafasi yake. Nimekuwa mpole kwenye hii video kwa sababu kuna jambo sensitive kidogo ambalo natamani mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, licha ya haya yanayojitokeza, tujaribu kutizama kiundani zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo tukubali tukatae, vimeshika dunia kwa ujumla na mambo mengi sana ni kuhusiana na mapenzi. Kiukweli mapenzi ni kitu ambacho sijui niseme nini, lakini kina nguvu kupita kawaida. Tunafahamu miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na changamoto nyingi za kimapenzi, lakini pia wanapitia mikasa kibao na huwa tunaijua kwa sababu ni watu wanaoiweka wazi, basi ni Harmonize. Hebu nikurudishe nyuma kidogo, namna ambavyo huyu mwamba akipenda huwa anatubu. Anaweka wazi kabisa kwamba amependa, lakini namna ambavyo amepoteza rafiki wa muda mrefu kwa sababu ya mapenzi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaenea na vinazungumzwa sana kwa sasa ni juu ya uhusiano wake yeye pamoja na Posh Queen, ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu na DJ7, ambaye 7 anaamini walikuwa wapenzi, huku Posh akisema hawakuwahi kuwa wapenzi. Kajala ni miongoni mwa watu ambao we all know story huwa haiishi na wala haijawahi kukatika. Though they are good now, kila mmoja na maisha yake. Sasa Posh Queen ametambulishwa rasmi, lakini pia amepewa heshima kubwa na Konde Boy. Hii si mara ya kwanza, binafsi sishtuki kwa sababu Harmonize akishapenda anathibitisha na kukuweka wazi ili watu wafahamu. Ni miongoni mwa vijana ambao wanajiamini na mahusiano yao, haijalishi ustaa wao. Mastaa wengi huwa hawaweki wazi mahusiano, mwingine ni kwa ajili ya kujilinda wao wenyewe, lakini wengine ili kupa nafasi ya kuchovya hapa na pale awe huru zaidi. Lakini sivyo ilivyo kwa Makonde. Konde Boy katika siku yake alimtambulisha Posh Queen mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimtambulisha mama yake Posh Queen mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hiyo kama haitoshi, Posh Queen mwenyewe kupitia page yake ameshare picha kadhaa zinazomuonyesha akiwa na Harmonize. Moja alisema, "You are doing better than you think you are. I'm so proud of you. You have got this king." Akimaanisha kwamba umefanya vizuri zaidi ya unavyofikiria na vile unavyofikiria unafanya. Mimi binafsi najivunia sana wewe. Umepata hii na utashinda. Lakini mwingine, picha nyingine akaweka akiwa na Harmonize vile vile, amepiga picha ya pamoja wakiwa wote, na akasemaje? "And my man is going to write a history. I'm so excited. He worked so hard for this. I placed today in God's hand. Harmonize." Akaweka hivyo kwamba, alafu Harmonize akaja comment, "Shingo na kiwiliwili here to make you proud. Thank you." Hii akimaanisha kwamba mwanaume wangu anaenda kufanya na kuandika historia mpya kabisa. Ni historia ambayo kiukweli kila mmoja na angetamani kuiweka. Mimi niko hapa na namuweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili aweze kusimama na yeye katika hili. Ni wazi kwamba inaonyesha dhahiri ni mtu ambaye anatamani kumuona mtu wake akiendelea kufanikiwa siku hadi siku. Though ni kila mmoja anatamani iwe hivyo. Hakuna anayependa mpenzi wake ama mtu wake wa karibu asifanikiwe katika kila anachokifanya. Lakini imekuwa tofauti kwa baadhi ya mashabiki ambao mpaka sasa bado mioyo yao ipo kwa Kajala. Yaani ndio utakuja kunielewa kwamba kuna watu wanamkubali Harmonize, lakini kuna watu wanamkubali zaidi Harmonize akiwa na Kajala. Kuna wale ambao wanasema popote ulipo tupo, lakini bado wapo wale ambao mioyo yao ipo kwa Kajala. Cha ajabu ni kwamba mapenzi huwa hayashauliki kirahisi hivyo, na wala huwa haya naweza nikasema mapenzi hayashauriki kirahisi hivyo, lakini moyo wa mtu pia hauambiwi ni nini cha kufanya. Harmonize ameshafanya maamuzi, has already made his decision, na maamuzi yake ni kwamba ameamua kumove on na kuendelea na maisha mengine. So wale wote ambao wanasema Kajala Kajala, ni kwamba Harmonize anasemaje? Nafasi tayari imeshazibwa, hakuna namna yeyote ambayo Kajala anaweza akarudi. By the way, Kajala pia na maisha yake na anaendelea na maisha mengine, jambo ambalo limekuwa ni zuri kubwa na la msingi sana. Binafsi nina swali ambalo kama nilivyosema, I'm serious on this clip kwa sababu natamani tujadili jambo moja hivi.
Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anawaheshimisha sana wanawake ambao anakuwa nao. Ni mtu ambaye wanapenda kutambua thamani ya watu ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano katika nyakati hizo. Kila mmoja lazima ajivunie uwepo wake pale anapokuwa naye. Ni mtu ambaye huwa anajitoa sana kwa watu wanaokuwa nao. Lakini je, vipi the end product ya hawa wanawake? Huwa wanaonyesha thamani kwa Harmonize kama yeye anavyofanya? Ukiachilia mbali mwanadada kwa kibongobongo, mwanadada Wolper, sidhani kama kuna mtoto wa kike kwenye mahusiano ya Harmonize ambaye ni star amempa heshima kama ya Wolper. Wolper alikuwa ni mtu ambaye mara baada ya mapenzi kuisha alielewa kwamba yameisha. Hakuna sehemu ambayo Wolper utamkuta akimzungumzia vibaya Harmonize, hakuna sehemu ambayo Wolper utakuta akizungumza vibaya, na ndio maana kwenye uzinduzi wa albamu yake ya kwanza kabisa Afro East, Wolper alialikwa huku Harmonize akiwa na Sara. Wolper aliingia kama shabiki wa muziki. Kuna ile hatua ya kuamini kwamba yes, mapenzi yameisha, acha maisha mengine yaendelee. Baada ya hapo tukamwona Sara, tukaja kumuona Kajala, kazinguana, akarudi akaja Brianna na mambo mengine. Lakini kidogo kwa Kajala kulikuwa na maneno mengi sana. Kwa Brianna pia alithibitisha tu kwamba wao peacefully wameamua mahusiano yaishe na maisha mengine yaendelee. Jambo ambalo lilizua pia mkanganyiko kwamba asilimia kubwa ya watu walihisi Harmonize na Brianna wana ni kama walikuwa na mahusiano ya kimkataba hivi. Brianna alikuwa anahitaji followers ateke soko la Bongo, na kweli Harmonize alimsaidia kufanya hivyo. Sasa je, Harmonize amemtambulisha Poshy Queen kama ndiye bridal ambaye anakaribia kuja. Na Mama Poshi ametambulishwa kama ni mzaa chema. So ni dhahiri kwamba Makonde sasa anaenda kumuoa Poshy Queen. Je, tunaona ndoa yoyote kati ya Harmonize na Poshy Queen? Lakini swali lingine la msingi ambalo natakiwa kujiuliza mimi pamoja na wewe ni je, haya maisha ya mastaa, maisha ya watu maarufu tunaoyaona na kuyashuhudia kila mara, ni kwa nini muda mwingi ama mara nyingi watu wengi huwa wanashindwa kudumu na kuthibitisha kwa vitendo haya wanaoyazungumza? Shida iko wapi inayopelekea mastaa wengi sana kutokuwa na mahusiano ya kudumu, mastaa wengi sana kutokuwa na maisha ya kukomaa ama ya kudumu kwenye mahusiano yao? Nini shida hasa? Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia binafsi naviona kwa ukaribu sana na napenda kuvishuhudia ni pale ambapo naona wawili wanaopendana wakiendelea kudumu na kudumu na kuona uhalisia wa mapenzi kati yao. Lakini katika hii siku za hivi karibuni mastaa wetu wengi utamwona leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Unadhani shida iko wapi kwa vijana wetu wengi kutokuwa huru na wapenzi wao na mapenzi kuvunjika? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo. By the way, tunamtakia kila la heri Bwana Harmonize pamoja na Poshy Queen. Kwa kweli Poshy Queen umeheshimishwa. Hongera kwako na kila la heri. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, YouTube channel yetu subscribe Hatua TV.